Maamuzi. Mwaka huu sisi tuko kwa Chama cha Mapinduzi tushasema mgombea wetu ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na wanawake tulishaanza kusema hatuna mbadala. Sasa tunapokwenda kwenye kujiandaa na jambo hili, mimi nataka niseme niwathibitishie uchaguzi utakuwepo. Hayupo mwenye ubavu wa kusema hakuna uchaguzi. Wanawake tumeshuhudia reforms ambazo hazijapata kutokea nchini kwetu. Tumeona rais wetu kama mwanamama, mwanademokrasia akionyesha kwa mfano namna ya kuiziishi 4R zake, namna ya kuimarisha demokrasia kwa utunzi wa sheria tatu mpya ambazo kwa mara ya kwanza Bunge la Jamhuri ya Muungano zimeuisha. Sheria zimeandaa mazingira wezeshi hasa kwa wanawake. Sheria ya vyama vya siasa imeviomba vyama, imevitaka kuandaa nafasi za wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tuna kila sababu wanawake wengi kujitokeza kugombea katika majimbo, katika kata, ili kuweza kuona dhamira ya Mheshimiwa Rais, na hata katika hotuba zake mbalimbali ameeleza dhamira yake ya kuongeza nafasi za uwakilishi. Lakini tunatambua pia sheria ya uchaguzi wa urais wa bunge na madiwani imetambua kosa la ukatili wa kijinsia kuwa ni miongoni mwa makosa ya uchaguzi. Kulikuwa na dhana au naogofya wanawake kujitokeza, kuogopa kudharauliwa, kuogopa kutukanwa, kuogopa kashfa mbalimbali, lakini watie moyo kwamba sheria imetambua watakaofanya vitendo hivyo watakutana na mkono wa sheria, kwa sababu ni kosa la uchaguzi. Kwa mimi niwaombe wanawake wenzangu, tutambue uwezo tunao, nia tunayo, mfano tumeuona wa uongozi mahiri madhubuti, uongozi wenye ustahamilivu, wenye ubunifu wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Basi nawaomba tujitokeze kwa wingi, tugombee, na chama chetu cha Mapinduzi kipo tayari kutupa nafasi kwa wale tutakaojipima na kuona tunatosha, na kweli tuwe na dhamira ya dhati ya kuwatumikia wananchi wa maeneo yetu.